Aweze kututoa, aweze kutusaidia, kutuvusha pale ambapo tumekwama kwenye utumishi wetu. Anaendelea anazungumza, anasema kama Yesu alivyokuwa kwenye tumbo la nchi siku tatu, siku na mchana. Yesu alikuwa kwenye tumbo la nchi siku tatu. Kama mwana wa Mungu alikuwa kwenye tumbo la nchi siku tatu. Lakini tunaona kwa sababu Yesu alishuka kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, na zile siku tatu ambazo alikuwa kwenye tumbo la nchi zilikuwa ni za mapambano, ambazo alikuwa anashughulika na shetani kwa ajili ya kunyang'anya ile mamlaka ambayo shetani alikuwa nayo na ule ufunguo. Na ile siku ya tatu moyo wa nchi hakustahimili kuendelea kumng'ang'ania. Na ili lazima moyo wa nchi umwachie Yesu aweze kutoka.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa ni mfalme wa amani, alishuka kwa ajili ya kuchukua kunyang'anya mamlaka, ilimbidi lazima atoke. Kwa nini? Kazi aliyokuwa ameenda kufanya huko kuzimu, na moyo wa nchi uliokuwa umemshikilia haukuwa na mamlaka ya kumshikilia, alitoka.
Amen.
Na ile siku ya tatu Biblia inasema alifufuka. Ndio tumaini letu.
Amen.
Lakini katika eneo hili Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini kama wanadamu moyo wa nchi unaweza ukatukamata. Ukitukamata moyo wa nchi, hatuna uwezo wa kufanya chochote kwa sababu tuko kifungoni. Lakini tunatamani tumwambie Mungu kwa Mungu tunakuhitaji. Hata kama moyo wa nchi umetushikilia, tunatamani kutoka kwenye huo moyo wa nchi.
Amen.
Na inawezekana siku ya tatu yako ni leo, au siku ya tatu ni jioni, au siku ya tatu yako ni usiku, lakini tamani kupambana ili moyo wa nchi ukuachie.
Yes.
Kama Yesu alitoka kwenye moyo wa nchi, alishinda. Nakwambia lazima ung'ang'ane. Inategemea juhudi yako pendwa. Juhudi yako ndio itakayokusaidia utoke au usitoke. Amen.
Amen.
Anasema Yona kama alivyokuwa kwenye tumbo, alikuwa hana uhuru, uwezo wote. Yesu kwa sababu alishuka, lakini sisi tunapokamatwa hatuna maamuzi yoyote. Unafanya kitu havisogei. Lakini kwani umekamatwa? Lazima tushughulikie. Tushughulike na moyo wa nchi. Tushughulike na chochote kilichomeza maisha yako, kilichomeza uchumi wako, kilichomeza maendeleo yako, kilichomeza huduma yako, kilichomeza maono yako, kilichomeza utayari wako, kilichomeza kuchelewesha kwako. Lazima tusimame tupambane.
Yes.